Ukapate kuyasikiliza na ukapate kujua Mungu anasema nini. Kwa wale ambao wanaandika, utaandika kichwa cha ujumbe huu: Mungu anayaweza mambo yote katika majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayaweza mambo yote majira yake yakifika. Kuna kitu kinaitwa majira ya Mungu, na kama kuna kitu kimesumbua wanadamu leo ni kutokujua majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unamuomba Mungu, Mungu ninaomba unipe shamba. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawezi kukupa shamba, lakini ikiwa unaomba na si majira ya Mungu ya kukupa shamba, utaona kana kwamba Mungu hawezi kukupa shamba. Utaona kana kwamba Mungu hawezi kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati maombi yako yataendana na wakati wa Mungu wa utendaji, ndio utaona majibu yanakuja kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumepishana na Mungu. Wakati tunaomba Mungu atupatie, naye Mungu anapoangalia anaona si wakati wangu wa kumpatia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasubiri majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaomba kazi yako iinuke. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anapotazama anasema hii kazi nimeiwekea itainuka mwezi wa 10, na wewe unaomba mwezi wa 6, nataka hii kazi inuliwe. Bwana asifiwe. Sasa katika hiyo miezi mpaka huo mwezi wa 10 ambao Mungu ameamua kukuinua, ndio atakuinua. Sasa usipoelewa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, utamlalamikia Mungu kwa sababu hujui majira. Bwana asifiwe. Lakini kama tungejua majira ya utendakazi wa Mungu tusingejihangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza mambo yote katika majira yake ya utendakazi. Mtu anaweza kuwa hata amefunga, ninaomba Mungu nataka ndoa, ni jambo zuri na Mungu hashindwi kumpa mtu ndoa, lakini ukiomba elewa utapewa kwa wakati wa Mungu. Chochote unachoomba Mungu anakiwekea wakati. Kuna njia tatu za Mungu kujibu. Mungu unaweza umuombe akupatie wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu unaweza ukamuomba akasema hapana, hiyo sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tatu, unaweza ukamuomba Mungu akakwambia subiri. Katika hizi njia tatu ndizo Mungu anatumia kujibu watu maombi. Sasa usipoelewa wakati umeomba Mungu akakwambia subiri. Bwana asifiwe. Na wakati umeomba Mungu akasema hapana. Na wakati umeomba Mungu akakupatia. Sasa sisi ambao tunamuomba Mungu tunataka kila kitu tunachokiomba tukipata wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu si wa namna hiyo. Mungu ana nyakati zake. Ibrahimu alimuomba Mungu mtoto, na Mungu akasikia sauti ya Ibrahimu akimlilia katika jambo hilo hilo, ninataka mtoto. Sara alimuomba Mungu mtoto na Mungu akasikia maombi yao, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa na neno subiri, wakati wangu. Ibrahimu akaendelea kumwomba Mungu, lakini bado kulikuwa na wakati Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu, nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ile wakati wa Mungu, Mungu aliahidi Ibrahimu nitakupa mtoto, hiyo ndio wakati Ibrahimu alisubiri. Hata kama umeomba kwa mwezi mmoja haijatendeka, umeomba kwa mwaka mmoja haijatendeka, haina maana Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukupruvia kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu kwa majira ya Mungu.
Tofautiana na Mungu kwa majira, ndio utaona Mungu hawezi. Na nataka kuprove kwa maandiko leo kwamba Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Luka 1 na ule mstari wa 37, Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu anaweza mambo yote. Luka 1 mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni jambo gani hii unaona Mungu hawezi? Nimekuja kukuambia kwamba Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majira yake, kwa majira ya Mungu, Mungu anaweza kukuinua. Kwa majira ya Mungu, Mungu ana uwezo wa kuokoa. Majira yake ndiyo yanaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo litatendeka kabla ya majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapaswa kuwa ndani ya majira ya Mungu ili Mungu alichokupangia akupatie kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ambazo Mungu amekuahidia atakupa kwa wakati wake. Maana alipoandaa package ya baraka zako alijua majira ya kukupatia. Unapotaka kabla ya majira ya Mungu ndiyo iwezekana, lakini majira yake yakifika ndio hakuna kizuizi cha kuzuia usibarikiwe. Wakati Mungu anaangalia wana wa Israeli wakiwa Misri, walikaa miaka 430, waliteseka kwa miaka 430, lakini kwa sababu majira ya Mungu ya kuwatoa Misri yalikuwa hayajawadia, ndiposa walikaa katika mateso miaka 430. Lakini wakati ulipofika, Farao aliachilia watu wa Mungu watoke Misri. Mungu ana uwezo wa kuokoa wakati wake ukifika. Usiangalie sana mbona mtu fulani aokoke. Wakati wa Mungu ukifika, wewe ataokoka. Hakuna mtu hawezi okolewa na Mungu. Huyu Mungu ndiye aliokoa Sauli. Sauli ambaye aliua manabii. Wakati wa Mungu wa kuokoa Sauli ulipofika, Mungu alimuokoa popote alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni kukutia nguvu kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Neno la Bwana linatuambia katika kile kitabu cha Yohana 11, ukisoma Yohana 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 40, utaona Martha na Miriam walimtumia Yesu ujumbe, kuja umponye rafiki yako Lazaro hawezi. Na Yesu kwa kuangalia wakati wa Mungu katika ulimwengu wa roho, akaona huu si wakati wa kwenda kuponya Lazaro. Maana kusudi la Mungu sio kumponya Lazaro. Kusudi la Mungu ni ifikie hatua Lazaro akufe, Mungu akatende muujiza mkubwa, kwa sababu Mungu anayaweza mambo yote. Na wakati Lazaro amekufa, akawekwa kaburini siku 4. Hiyo siku ya 4 Yesu akajitokeza na akaenda akafufua Lazaro. Mungu anayaweza mambo yote wakati wake.
Amen.
Kwa hivyo tukitaka Mungu afanye kabla ya wakati wake, ndio Mungu anatulia, anazidi kuangalia wakati wake. Yesu alikuja katika wakati wake ambao Mungu aliamuru. Kuna manabii walitaka Yesu aingie duniani wamuone, lakini hawakuweza kumuona kwa sababu ulikuwa si wakati wake akuje wakati wa wale manabii wakiwa hai, mpaka wakafa wakisubiri Kristo aje, na Kristo hakuweza kuja mpaka wakati wa Mungu aliyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilifika wakati tuangalie kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 Na ule mstari wa pili utaona Ayubu, ilifika mahali Ayubu akasema katika Ayubu 42 na mstari wa pili, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ayubu katika mateso yake ya kujaribiwa katika imani yake, ilifika wakati Ayubu akaelewa Mungu anaweza kufanya mambo yote, na wakati Mungu ameamua kufanya hakuna wa kuzuia. Shetani hawezi kuzuia, waganga hawawezi kuzuia, mwanadamu hawezi kuzuia. Mungu ikifika ni wakati wako wa kuinuka, hakutakuwa na mapingamizi. Shetani huwa anapiga mtu wakati Mungu wakati wake haujafika, lakini wakati wa Mungu ukifika, Mungu atumanishe kwamba ni wakati wako wa kuinuka, hata shetani anaogopa.
Amen.
Maana Ayubu anasema, najua unaweza mambo yote na hauwezi ukazuia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuzuiliwa kwa wakati wake, maana yeye ni Mungu, yeye ana mamlaka, yeye ana majeshi, hawezi kuzuiwa kukuinua wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo mawili, Mungu anaweza mambo yote katika maisha ya mwanadamu, na Mungu hafanyi mambo kabla ya wakati wake. Mungu anaangalia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Yohana 2 mstari wa kwanza, tutamwona Yesu ameenda katika harusi, na ndani ya ile harusi divai ikapungua. Mama yake Yesu anamwambia Yesu, divai imeisha. Yesu badala akatengeneza divai, anamwambia si wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wangu haujafika. Yohana 2 na mstari ule wa kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Ni tafsiri ile anasema inanihusu nini mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona uje uniambie? Kwa sababu mama yake Yesu alikuwa amejua mtoto wake anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Hata wakati wa divai ilipoisha, badala waende wakanunue divai, waje watengeneze divai, alikuja kwa Yesu kumwambia divai imeisha. Naye Yesu badala amwambie ninakuja kufanya muujiza, anamuuliza nina nini mimi na wewe? Baadaye akamwambia wakati wangu wa kutenda muujiza haujafika. Akamwambia Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu akamwambia, wakati wa kutenda wa muujiza utawadia. Kuna miujiza tunaitaka kwa Mungu, na unapata wakati wa Mungu kutupatia kile tunataka haujafika, na baadaye tunalalamikia Mungu kana kwamba Mungu hawezi. Lakini wacha nikwambie, Mungu anayaweza mambo yote majira yake.
Amen.
Majira ya Mungu yakifika, mtu atafufuka.
Yes.
Lakini mkitaka mtu afufuke na si majira ya Mungu, hatafufuka. Mkitaka mtu apone na si majira ya Mungu kumponya, hatapona. Mkitaka mtu ainuliwe na si majira ya Mungu ya kuinuliwa, hatainuka. Lakini wakati majira ya Bwana yatafika, muujiza utafanyika, na hakutakuwa na kizuizi cha muujiza wowote wakati ukiwadia.
Amen.
Unaweza taka Mungu akuinue, unaweza taka Mungu akupe kazi nzuri. Hajasema hatakupa, hajasema hawezi. Subiri majira.
Amen.
Lazima ukae katika subira, subiri majira. Ikifika hakuna kuzuiliwa tena. Tuangalie kitabu kingine, Mathayo 19 mstari wa 26. Mathayo 19 mstari wa 29. Biblia inasema, nitasoma kuanzia mstari wa 23 kwa sababu kuna maana nataka tuipate. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka uelewe. Yesu alisema itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa itakuwa shida, si kila tajiri atakuwa na shida ya kuingia mbinguni, kwa sababu Ibrahimu alikuwa tajiri na mbinguni alienda. Yusufu alikuwa tajiri na mbinguni alienda. Isaka alikuwa tajiri na hakupata shida kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Na sisi tunatafuta utajiri. Bwana asifiwe. Tajiri ambaye atakuwa na shida ya kuingia mbinguni ni tajiri ambaye hamchi Bwana, ni tajiri ambaye mali yake hasaidii watu. Kwa sababu tajiri, ndio Yesu aseme hili neno, alilisema hili neno kutokana na tajiri mmoja aliyemwambia, toa mali yako usaidie maskini, yatima na wajane wasaidie, akakataa kwa sababu ya kuipenda ile mali. Bwana asifiwe. Na ndiposa akatoa hili neno. Lakini tajiri ambaye anamcha Bwana, tajiri ambaye anasaidia watu, haitakuwa ngumu kuingia mbinguni, ataingia. Bwana asifiwe. Na Yesu aliposema hivyo katika maisha ya wanadamu, Bwana Yesu asifiwe, kibinadamu watu walidhani tajiri ndiye anaweza kuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walifikiri mwenye ana uwezo wa kuingia mbinguni kwa urahisi ni mtu mwenye mali ya dunia. Naye Yesu akaprove kwamba akiwa na mali na hajamwamini Kristo, hajamwamini Mungu, haishi maisha ya kumpendeza Mungu, itakuwa ngumu kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema nini? Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakuwa tajiri asiyemjua Mungu, tajiri aliye na mali isiyoweza kusaidia watu wengine. Bwana asifiwe. Maana tunayotafuta ndio hii hapa kwamba wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Wanafunzi walishangaa na jambo hilo. Bwana asifiwe. Na waliposhangaa na jambo hilo, Bwana Yesu asifiwe, wakauliza, kama tajiri mbinguni haendi, ni nani atakayeweza kuokoka? Kwa tafsiri nyingine ni kusema basi hakuna mtu ataokoka. Kama matajiri, watu wenye nguvu duniani hawaokoki. Yesu akawaambia, jambo hili la kuokoka na la kuokoa nafsi kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu, mstari wa 26, kwa Mungu yanawezekana mambo yote. Mstari wa 26 inasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mungu hashindwi, anachokitafuta ni wakati wake wa kuokoa. Hakuna mtu hawezi okoka hata kama ana majina.
Mimi sasa nataka kuokoka kwa sababu nimefika maisha mrefu.
Utaokoka.
Nimevuka na Safaricom.
Utaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu.
Majira ya Mungu yatakapofika ya kuokoa, hakuna mtu hawezi okoka.
Lakini kabla ya majira ya Mungu ya kutaka kumwokoa yule mtu, utaona haokoki. Maana jambo hili la kuokoa ni jambo la kimbingu na linabeba uwezo wa uungu wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Kwa mwanadamu na mawazo ya mwanadamu tuliyowekewa, tunaona haiwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa Mungu wa mbingu na nchi anaweza, lakini anachokitaka wakati wake wa kuokoa.
Amen.
Hata wewe ambao umeokolewa, uliokolewa kwa majira ya Mungu.
Amen.
Mungu majira yake yakifika anaokoa wanadamu.
Amen.
Na nimemalizia na kusema wanadamu ambao Mungu amepanga kuwaokoa anawekaga alama katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na hata huyo mtu aende kuzimu achukue majini, Mungu amemweka alama, huyo mtu ataokolewa siku moja.
Amen.
Mungu atapanga wakati na atakuja kumwokoa.
Yes.
Kwa hivyo hata kama mtu sasa hajaokoka, muombee majira ya Bwana yafike kwake.
Amen.
Yakifika huyu mtu anaokoka.
Yes.
Yule mtu unasema ni mbaya, hawezi kuokoka, iwapo Mungu amempenda na majira ya Mungu ya kuokoa yamefika, huyo mtu ataokoka.
Amen.
Mungu anaweza mambo yote majira yake yakifika.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi, na wewe ambao umeweza kunisikiliza, tumuombeni Bwana majira yake yafike katika maisha yetu.